Na mtazamaji, tuko na Rashidi Juma hapa, striker wa Simba. Mambo vipi Rashidi?
Poa poa.
Niambie mwanangu.
Kama kawa.
Umepoteana tangu siku ile kipindi ligi imesimama.
Nipo bwana, tupo.
Vipi mtizi unaonaje?
Sana namshukuru Mungu, mazoezi mazuri. Swala la kumshukuru Mungu.
Ile ya mwaka jana na ya mwaka huu unaonaje yani wewe mwenyewe kiwango chako jinsi unavyokiona?
Kwa mwaka huu siwezi kusema nimeimprove sana kwa sababu bado sijaonyesha. Kwa hiyo nitapopata nafasi nitapopata nitakwambia nipo vipi kwa sasa hivi. Lakini kwa mazoezi najiona nipo vizuri.
Kuna changamoto mpya ya wachezaji hapa wameingia, ma striker hapa wameingia, labda wewe changamoto gani ambayo unakutana nayo?
Changamoto ni hususa katika swala la nafasi. Kwa upande wangu imekuwa ngumu kwa sasa hivi. Nadhani mwenyewe unaona, lakini siwezi kusema ngumu sana kwa sababu ndio maana tupo katika mechi ya pili. Kwa huko mbele tutaona makubwa mengi yatatokea.
Ni kitu gani kocha ambacho anakuambiaga sana kuhusiana na kipindi cha sasa hivi ambacho bado hujapata nafasi?
Kwa kipindi hichi mwalimu kwa kila kitu ananiona nipo vizuri, ila yeye anasisitizia sana kwenye kuheshimu kupata nafasi. Ninapokuwa nacheza nikipata nafasi nifunge. Ndio hususan swala ambalo ananikazia sana kuniambia.
Labda wewe mwenyewe pia unatumia njia zako zingine za kujiongeza kumshawishi kocha uweze kupata nafasi?
Njia zipo kila siku sana niona na train hapa. Kwa hiyo mwalimu ni muda tu, swala la muda mwalimu atanipa nafasi.
Unazungumzaje kwa game za kimataifa labda zingekuwepo zaidi? Unaona kama kiwango chako kingezidi kuonekana na game zingine ambazo zilikuwa inabidi uonekane kimataifa?
Mashindano ya kimataifa siwezi kuyazungumzia sana kwa sababu tushatoka. Swala ambalo la kujipanga mwakani tuweze kufanya vizuri. Kwa sasa hivi Tuna focus kwenye ligi.
Na focus katika ligi. Unaonaje ligi ya mwaka huu na tayari ushapata mdhamini ya Vodacom, labda wewe unazungumziaje? Inaweza ikawa ni chachu zaidi vile ambavyo unafikiria?
Ligi itapendeza kwa sababu imepata mdhamini, mambo mengi yatakuwepo.
Game inayofuata mnacheza na Kagera kama sikosei, labda unaizungumziaje na training ambayo mnaifanya na Kagera, anakuwa na game ngumu sana anapokutana na Simba?
Kwa msimu huu Kagera hatoki kwa mimi ninavyoona.
Shinde.
Kweli wewe utaona. Wewe subiri utaona tu. Hiyo tarehe 26 tutapokutana nao utaona nini kinatokea.
Au ulipenda katika game hiyo kocha akupange nini? Maana mpaka unaongea hivyo kuna kitu unacho.
Mimi kila game napenda nicheze ila nafasi tu. Kwa hiyo nitapopata nitaonyesha.
Haina shida bana.
Nashukuru.
Viatu vile viko wapi? Sasa Rashidi, hivi vingine ulivaa mikononi, vingine miguuni?
Vyote viatu vya mpira hivi.
Yaani sasa uko peke yako sasa hivi unavaaje viwili hivi au
Hivi viatu tunaona vyote vya mazoezi. Ina maana kwamba
yaani hujanielewa. Unasema uvae paya moja ili ucheze. Sasa uko ulikuwa unabadilisha baada ya half time au ilikuwaje?
Ndio. Hamna, hivi ni viatu ambavyo kuna mtu nilimpa afanyie mazoezi, kwa hiyo mazoezi yameisha kanirudishia.
Ulimwazima. Nani? Nani wewe?
Oh, fresh wana majango kwa vitu gani?
Haina no. Haina no.
Quando é que tu acha que vai estar pronto para jogar? No próximo jogo ou no próximo do próximo?